Familia ya mwenda zake former minister Mheshimiwa Cyrus Jirongo, Mheshimiwa former President Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, Mheshimiwa National Speaker, waheshimiwa magovernors, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wananchi, Mlembe, Mlembe handi. Basi kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya watu wa Budalangi naleta pole kwa family ya Cyrus Jirongo. Vile mumeambiwa, sisi tumewahi fanya na Cyrus Jirongo. Mimi niliingia kwa bunge mwaka wa 97 na huyu Cyrus Jirongo na Mheshimiwa William Ruto. Sisi ndio tuliingia 1997 tukafanya kazi pamoja mpaka Cyrus akawa waziri. Kwa hivyo ninamjua Cyrus. Hata wakati walipanga family ya Cyrus hapa au watoto, mimi hapa labda mimi ndio nasongea karibu na Cyrus kwa watoto. Sisi pia tumejaribu kugonga gonga, tuko nao. Na Cyrus ametuacha, na kitu Cyrus alitaka sana ni umoja wa watu wetu wa Western. Na ningependa kuambia nyinyi viongozi, wakati huu tuko na mirengo mbili. Tuko na United Opposition, alafu tuko na huku kwingine. Sisi tunataka kuwaambia nyinyi viongozi wetu wale tumeweka mbele ya kwamba sisi kama Waluhya, mahali watachukua Mluhya kwa meza akuwe namba 2, huko ndio sisi Waluhya sisi wote tunaenda kupiga kura na hatutabahatisha. Asanteni sana.
Haya. Haya, watu wa Rugari, mjambo? Mirembe. Mirembe bosi. Umejua walikuwa hawataki niongee. Wanatuogopa. Kama uko kwa mazishi ya Cyrus Jirongo na wewe ni muoga, you are in the wrong place. Utuondokee bwana. Hamwezi kukosa kuongea sauti ya Trans. Wangapi wanasikia sauti ya Trans Nzoia iongee? Mmekubali niongee? Nimewaletea rambirambi kutoka Trans Nzoia Kitale, na mnajua huko Cyrus ako na boma na ni mmoja wetu. Na pia mimi ni mbunge wa Saboti awamu ya pili, na pia mimi ni kijana power. Leo ni kuambiana ukweli. Sisi tunahuzunika kama jamii ya Mulembe. Tulipoteza Chris Msando tukanyamaza. Tukapoteza Juma tukanyamaza. Saa hii tunapoteza Cyrus Jirongo, wanataka pia tunyamaze. Nimekuja kuambia hatunyamazi. This is the last Luhya you are going to destroy, na tunyamaze. Mimi nawaomba wale wako kwa serikali, ninyi mnajua mimi siko huko. Wale mko kwa serikali, tunawaheshimu na msimamo yenu. We have a story when Cyrus, iko sawa eh? Tuko na historia na tumeisoma. Wakati Moi alikuwa anataka kufukuza Musalia kwa serikali, it is Cyrus Jirongo who went to face Moi head on na akamwambia Musalia abaki kwa serikali. Musalia, it is your responsibility to face William Ruto head on. Umwambie atuambie kifo cha Cyrus Jirongo. Hatubahatishi bwana. It is your responsibility, you are the senior most. Mrafiki ni ule anakutambua kwa shida. Cyrus alikutetea. It is your responsibility to face William Ruto and ask him who killed Cyrus Jirongo. Mungu awabariki.